Those kind of people, I don't want kids in my wedding.
What?
Ati wache, throw babysit.
Guy.
Strictly no kids. Engulfed.
Hata ukiban memories walifanya utadu.
Stay petty. Eh? Petilations chapter 1 verse 1. Stay petty.
Ah.
Never be the bigger person. You are not even tall.
Aya.
Why be the bigger person?
Huku ndio ushago.
How's your dad?
But sasa nauliza huku ndio ushago nikitafuta silaha.
Mtu akikusumbua, sumbua hata wewe.
Hey.
Hi guys, I'm Kenzie and welcome to Tea Time.
Hi guys, and I'm She, and welcome to Tea Time.
Ay, she haven't seen you in a week. How's your week been?
Oh, my name is
Nimekumisa. Nimekuhata.
nimekuwa fiti. Ukwenda Vasha Rally.
Aki, my guys, nobody decided to pay for me a ticket. Aki, niliona on the status too. At least I sikupata vumbi.
Si hata ungeambia mubaba akubebe.
Which mubabas?
Ah. Huyu mdema kona mubabas.
Cross my heart, eh? Upper, I'm telling you, for real.
Ama ni ule
I do not. Aki, nobody paid for me to go to Vasha. Imagine sijaenda safari rally.
baba wake ni ule tuliona akona dem fulani. Ulichekia video?
Sivida, me, I found the pic. I don't know who posted it kwa...
Mbaba na kadem.
I mean, niliona ya tent.
Ah, kulikuwa na ingine ya mbaba na kadem.
I mean, I saw the tent one. Mi sijui nani.
And then we imagine huo mbaba aliacha bibi yake tu home.
Nikamwambia, hey babe,
I'm going on a business trip.
I'm going on a meeting to Naivasha.
Ah, hawezi sema Naivasha, atakushuku.
Hey, hapana, unajua Naivasha kuna big hotel siku hizi wewe. Where do you think I get my slippers from? Hotel slippers? Nakwanga in Naivasha bwana.
Niliwaambia huyu dem ni mkoro. Nasikia mpaka kuna slippers za hoteli ya Naivasha.
Aki, no, I'm well traveled. Eh? I love moving. I love being on the move. It's different. Eh?
Tunaijua hiyo. We know you.
Hey, but ebu, anyways, before hata hiyo ya Naivasha, you know, kama ukuenda, ukuenda. How was the rest of the week?
Si ndio? Weekend yangu imekuwa fiti. Nilikuwa tu kwa nyumba.
Watch movies.
Of course, nilikuwa tu home chilling,
Hey, mimi, mine just had...
waiting for Monday. Kai.
Aki, Mondays are so bad.
I was waiting for Monday.
Okay, I dread Mondays. Nasikianga Monday hivi, my alarm ya 5 a.m. imelia, niko, oh, no.
Aki kwanza inafikanga Sunday jioni unashindwa. What the? Imebakisha too few hours.
You can't. I don't know.
We are back to Monday. Oh God.
Hey, kwanza my weekend was so long. It was tragic. Eh?
What happened?
Tragic. Mimi Friday, nimeenda home, nikajiambia weekend ni ya kulala.
Okay.
You know how unakwanga umejipangia, kushaona future. Venye unalala sato, Sunday una watch movies, alafu ulale mapema, Monday uko fresh. Guess what happened? Hata you can't even guess this, eh?
What happened? Nipe chai.
Mimi naosha mam nywele. Juu sasa ameamua hapana, uko nyumbani, ebu tuoshane nywele.
Haizi enda salon ukiwa?
Hapana, tunafanyanga self-care sisi wawili.
Okay. Okay.
Tunapatikana turmeric kwa uso and all that. Sasa ina makukamba.
Na makukamba.
Sasa ilikuwa round yangu kumosha nywele, nimemdeep condition nini nini. Unaona venye unainamanga, unakasikia kwa uchungu hapa, hapa nyuma kwa mgongo, Ko, si nikakasikia, nikaamka tu pole pole, nikasema I'm okay.
Kale kanalianga ko.
Breathe, Kenzie, breathe.
Ni mifupa zinajistretch.
Nikakaa chini. Kuamka. There goes my back, guys. Walai nilikuwa na skates like I'm 80 years old and I'm barely 23. I threw out my back this weekend.
Mbona unaumwa na mgongo?
Kuumwa ama ni ile yenye unainama you can't even get up again. Unaona venye mtu mzee atasema mgongo ndo hiyo. Ilikuwa mimi.
So huyu ni mtu young lakini mgongo ndio hiyo.
Exactly. I'm 23 walking 80. That's the thing that's happening here. 23 walking 80. Yani I spent my day bedridden. Hata sikuwa na nguvu ya kusonga tu niseme naweza watch movie kwa lapi.
Wait. Na ikakuwa tu serious, uko tu unalala.
It has happened 3 times so far.
Oh God.
Wallahi, at least in hii mwaka ni once. Last year it happened twice wakati wa New Year's. Imagine, New Year's kwa bed.
Oh, we are sorry. We are very sorry.
Very sorry indeed.
Akipole.
Alafu Monday. Wacha venye you hate Mondays. Monday. People of Nairobi, I don't know where you get this courage, by the way. Eh? So nonchalantly, mukituongeleshe huku tao. Mm? Kwanza, it's not even a random person. Mimi, I'm preparing myself.
Okay.
Nimeingia mat. Nimeona there's my mat. Nimeclock nganya fulani.
Umeshachagua ile ndio ninapanda, ile ndio ninapanda.
Nishachagua. Ile ndo naenda nayo Mombasa Road.
Aha.
Hata sijafika stage. Mtu wenyewe ameacha kujaza gari, kachomoka hivi. Unajua ni yule mwenye umeona Day in, day out, the same person.
Okay, ule makanga tu anakuanga stage.
Yes, lakini sasa wale wamevaa apron, wachana na wale wenye wanakuanga tu, wale wakupea 20 bob, wale wa apron sasa, wale wenye wamevaa koti, wale wa kampuni.
Yeah. Wale wa kampuni, yeah.
Mimi ni ile nimemsalimia kasa kawaida, "Jambo kaka, how are you? How are you?" Ni ye nani? Mkono achili. Give me back my hand, that's what I'm trying to say. Lakini msee amenishikilia. Ako, "You look nice today. Sijui tuende ka date." Ah? Nikamwambia, kiatu hujui venye nimechelewa job, unaongea nini asubuhi yote? Ati hivyo ndo unafaa uchelewe zaidi, uambie there is a reason you are out on a date.
Ah, okay.
Eh? Watu wa Mombasa Road, guts ndo mko nayo.
Date asubuhi.
Not date asubuhi na ni 7 and it's raining.
Monday. And it's on a Monday.
Ye alisema hapa tunaenda R&B sexy vibes. Lazima uniambie tuende tuna date kwa mvua, out in the rain.
Wacha tuseme weekend yako ilikuwa long, lakini wiki ilianza vizuri.
Imeanza vizuri. Sasa hiyo stage I can't go back. Huyo mtu ako hapo tu, habandukangi.
Ulihama stage.
Nimehama stage. Sasa naenda wapi? Nakuja huku miguu.
So ulihama stage ndo usipelekwe date.
Aki, like why? Where do you get the guts?
Ah, wewe usikange hivyo.
Wewe hujai kutana nao watu uko like, where did you get the guts kwanza kuniongelesha? And who sent you?
Alafu ni msee unaonanga daily, uko like, huyu msee hata nikipita tu acha tu nimsalimie cause asha ni mark. Asha, alafu nisha mark sura yake, una get?
Yeah. And then the funny thing ni si ati ni wale watu wazee. I'm not even saying he's ugly ama nini.
Okay.
Si unajua watu wanakuanga kuanganya ni watu hata unakutukianga mko age mates.
Yeah.
Lakini sasa surely. Surely my guy, bruh.
You are like, no. Umeniona aje?
Umeniona aje? Au kwa watu kwanza mi my eyebrowless self. Ukaniclock kutoka na huko. Ukasema kale ka dame, kale ka light skin kanavuka hivi barabara, eh? It's me and you. Me and your browless face is me and you, eh?
Ni zile crazy crazy mornings zenye mtu yuamka hatujifeel kupaka lip gloss. It's on a Monday na kunanyesha. Yaani una hadi kuchagua outfit inakuanga like navaa.
Kwanza if you see,
Kunanyesha and it's on a Monday. Tusisahau it's on a Monday. Navaa nini surely? Ah.
hey, my guys, if you see me in town, you'll run. You'll run.
Umdemi you match. Alafu upate amevaa boots kama kulikuwa kunanyesha.
Hey, alafu nivae mask. Hey, you won't even know it's me.
Na ile koti yake fulani anavanga mpaka kofia.
It's a huge raincoat, eh? Nikivaa tu hivi, alafu ndo ule mtu ameniclock kutoka wakati you look nice, eh? Stop lying to me, bwana. I've seen my look.
Where do I look nice?
Where do I look?
Nakaa poa wapi?
Emotionally, ndo nakaa nice. Ama mi hujaniona physically, nikijacket tu umeona. Hey.
Alafu ubonde ni asubuhi umejam yako yote.
Aki, you know that's my natural face. I look mad. Na mimi, I don't even have beef with you, but I look mad. Natembeanga tu tao, it's like somebody I have beef with, eh? Hey.
Hadi we ndo maana uko single. Juu hadi boy atakuapproach aje na unakwanga tu umejam.
Unasikia? Mm-mm.
Maybe hao vijana hujiambia udem ame heartbreakiwa na chali yake, acha nisimuongelesha nitusi aniletee hasira za boy wake.
No, you know, people tell me that, but sometimes I realize, not, you know, when you call yourself into a meeting, eh? Unakanga tu hivi. Remember in high school ulikuwa unaambia jite meeting because you failed.
Lazima ujiite kwa mkutano.
Jite meeting ujiandikie timetable.
Yeah.
You must meditate. Bas.
So wewe unatembeanga ukimeditate?
Sasa mimi kuna siku nilijitaka mkutano.
Ah.
Ilikuwa tu, yes, we'll call it a mkutano, an intervention between Phyllis and Phyllis. Tuliangaliana hivi kwa kio, tukarealize we are not the problem. It is you.
Ah.
It is you. Hmm?
As in ni venye wewe unanibeba.
Exactly.
Mimi nimeweka sura yangu natural, ni venye wewe unaibeba.
Exactly.
Nimeitoa tu venye inafaa ikue, wewe ndo unaibeba vibaya.
Because the people out here, they have made me mad. Wamefanya hata siwezi smile bila kukaa ni kama na force. Wamefanya tu nikuwe naturally angry. And then to top it all off, you have made me become an artist of being petty. Eh? Mimi. Ebu look at me, by the way. Ebu shini angalie tu hivi. Do I look like you see me?
Aki, I see you. Aki, I'm seeing you.
Do you hear me?
I feel you.
Aki, they have made me be so petty.
Aki, I'm feeling you, my girl.
And I'm not just saying guys, it's just people in general, the general public. Eh. Yani, do you ever sit down sometimes unakaa hivi unajiambia, hey, that wasn't so good. By the way, kenye nilifanya hapo.
Yeah.
Hiyo ni baadaye. It's not like right now. Nitakaa tu hivi and then I say, hey, by the way, I should apologize to this person because whatever they did, it wasn't that big of a deal. Lakini venye mimi nili I'm not saying overreact. Don't you dare. Don't you dare.
I'll overreact.
No. Takufinya. Don't you dare.
Ah.
Mimi, I'm not overreacting. I was reacting appropriately. There's the word. Shika hiyo. Reacting appropriately. Not overreacting.
But I ask you, how petty can you be? Juu wewe unakaa Umdem anakaa kutoa 12 reactions at once. Ana exaggerate.
Ah!
Umdem anaweza kuwa so petty mpaka umwangalie hivi unaanza kumjudge. Uko like, bra, una do?
Wow. Wow.
Ai, hebu tell us, how petty can you be?
Yani she ameamua she's just exposing me, eh?
No. Tunasema tu ukweli hapa.
Eh, yani ati speaking the truth, open your heart. Yani you are meant to say this all this time, nonku useme. Ah?
Tunataka tu kukujua.
Eh, bana. Na if I think back, I don't think I've been petty, petty. I've been petty in words, petty in actions. I've thought about it, but not done it.
Okay, and me, I can be petty in actions. But kuongea, oh, ngumu.
No, me, I'm very petty with words.
I know.
But in actions, nitakuwa nimeifikiria, and then I'll later come back and tell you, by the way, do you know whatever you did was so effed up that nilikuwa na consider could take the soles off of your shoes.
Nakujua.
I think about it. Una kuna saa you can think about it, unasema huyu mtu kenye amenifanyia, they deserve not to have hinges on their door.
Yeah.
Akifungua tu kimlango kinaanguka.
Kinaanguka chini. Si ndio hiyo nakwambia mi hufanya actions.
Unaona? Eh?
Juu enyewe msee mi nikisema nakuja kukuongelesha, I'll use bad words. Na nitasema kitu sikuwa nimeintend. So better nikuje nifanye tu ujinga yangu yote we, alafu ukitaka vizuri uniangalie tu nikifanya ujinga yangu, usifanye anything.
And you know that's good. That's healthy, you guys. Ebu mtu asijaribu kukwambia don't be petty, don't be petty, don't be petty.
Si ndio? Thank you.
That big the bigger person.
No.
By the way, me and she, we are not even 6 foot. We are barely 5 foot 6. How can we be the bigger person?
Acha nikuwe ule mdogo kabisa. Wacha nikuwe kale kaonekana na kale eh.
Alafu how do you expect us to be the bigger person if we are not even big IRL?
Ah. No. No.
Eh?
By the way, mi najitambua kwa kukuwa petty. Ah, mi naweza kuwa mpetty.
Eh, mi, kuna kwa kuongea.
Man, mi nakumbuka kitu ulinifanyia tukiwa class 6.
Eh.
Huku niita birthday yako. Mi nakumbuka. I can't remember.
Aki, that has ever happened to me. There was a chick in primary. Akuniitanga birthday. Kwanza hata si ya home, ni ile ya class.
Okay.
Yani ile yenye unakuanga na class 1A, class 1B.
Yeah.
Sasa yeye ameita watu
Akakuacha.
akaniacha. Mimi nikakuja na bash for the first time nikaifanya shule. Yeye ndo sikuita.
Aki unaitanga shule mzima unaacha ule dem.
Niliita yeye ndo sikuita. Na nilienda tu nikasema vizuri sana, huku niita yako. Like, why would you seclude me like that? Eh? Nimekaa tu hivi, you just decided of all chicks, I won't call her.
Aki. Aki, I won't call her.
And you know the way kids are so mean, ati hukuitwa. Guy, ebu ona she hajaitwa birthday ya huyu.
Aki, wanakuanga wamekosana. Na hata una beef na ule mdem ama una hujamfanyia shit.
Aki. High school, waje hivo. Unasema mimi am petty. There were two chicks in high school. Hii kwanza ni hadithi. Yani I think this podcast is mimi kukujanga tu na hadithi.
Chai.
Hey, it's tea. Hadithi, hadithi, guys, huh? Story come, eh? We were in high school, eh? Unaona venye watu wanakuanga tu besties. You know how girls kuna saa we become like this, tumelink.
Okay. Yeah.
Sasa ni wale walikuwa crew. Najua mtaona hii na mtajua who I'm trying to say, right? Sisemi majina, but wacha tumuite person A.
Usiwachome.
Nisiwachome, wananijua. Person A alikuwa best friends, alikuwa na hii crew.
Okay.
Sijui alifanya nini funky. Sijui kaa aliiba boy ya mtu.
Ah.
Sijui kaa alichomea mtu kwa boy. Sijui kama I don't know what he did. Sisi tumetoka funky, tunakuta commotion dom. Unakumbuka zile funky watu walikuwa wanaendanga wiki mbili kama drama fest.
Yeah.
Sasa I don't know ni kama mail venye ilikuja, zile mail mabol kwa tutumia, sijui kama amesemwa.
Yeah. Oh.
Sasa ni revenge time. Mimi nafika dom, watu wamejazana hivi. You know we had a huge dormitory yenye iko na yote, it looks like a supermarket.
Oh, ile imeshikana yote. Ama iko na cubes. Oh, yeah. Hata si yetu ilikuwa hivyo, yeah.
Ile yenye if you chungulia like this you won't see the end.
Unaona huko, yeah.
Unaona tu there's somebody, even if ghosts come, hey, wewe ndio unashikwa.
Story for another day, my ghost.
Story for another day bana. This chile is just there. Yeye amefika usiku, unajua our school had that rule yenye hata mkienda dorm hauna wakati wa kukalia bed.
Yeah.
You just go, chukua manguo zako, eka kwa ndoo, cha.
Yeah.
Kwanza nyinyi wenye mmetoka funky, mnazuba nini?
Ako, eh.
Huyu dem ameanua nguo, ameweka kwa bucket, ameenda. Kitanda ameona, yes, imetandikwa vizuri. Alikuwa wale neat.
Okay.
Yako, everything looks great. Akaangalia box, neat box looks okay, bado iko na kufuli, bucket yangu bado iko hapa, ameanua nguo akaeka vizuri, amefold.
Niliacha kitanda yangu ikiwa neat. Wait, hakubother kufungua box kuangalia or anything?
Hapana, ye alikuwa ni ile tu. Unajua ile haraka sasa uende uambiane stories za funky.
Oh, yeah. Chai, chai, chai.
Sisi ndio tu chai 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 moshene.
Kujeni niwaambie.
Yes. Sasa si tumeenda, ilikuwa weekend, tumeenda enter, tumemaliza entertainment, tumeenda preps, tumekuja. Tunafungua dom. Dem Alipata bed yake, mattress imesokiwa kwa maji ya drainage.
What? What?
Ikatolewa, wakachukua mchanga ya shamba, wakasprinkle, sijui ant hill ilitolewa wapi on top of that. Alafu wakakunja vizuri, wakarudisha venye inafaa.
Guy, you girls can be wicked.
Venye inafaa. Na bado kwenda kufungua hivi box. You remember how I said I'll take the doors, eh? I take your hinges, your door just falls.
Yeah.
That's how her box did.
Akifungua ikafunguka.
Alifungua the lid ikaenda ikiendanga.
Yani alifungua ikafunguka.
Hey, it's like, hey, opening your truth to a pastor. Eh? Hivyo ndo ilifanya. It just flew open. Kwenda hakuna. There was nothing.
Aki, you people can be wicked.
Everything. Na bado Kenya ameanua nje. Si ndio iko hapa na ndoo? Ati alifold vizuri.
Yeah.
Zote tena maji.
Alafu wait, mattress ilisokiwa kwa maji chafu.
The funny thing ni hatujui ni saa ngapi hii kitu ilisokiwa. Hatujui mchanga hata ilipita aje, juu hakuna mchanga. There is no muddy water, there is no ants crawling around. But when she undid her bed, ile bed cover, whatever, everything was there.
Yeah.
Yani ilibidi tu, na unajua ni usiku. Dom ukiambiwa zima stima, mumezima stima. Dem alilalia chuma.
Alafu kuna kuanga na ile utiaji ya high school ati Mati amesema msilale kwa bed watu wawili.
Story for another day.
What? Bed yangu imefanyiwa hivyo alafu una expect nilale?
Hey. Aki, she slept on the chumas. Venye iko, alipewa tu nini pillow. Na akaambiwa lala.
Oh God.
Hapo ndo ile fununu ikaanza, oh, ni funky.
Alifanya.
Alifanya. Na sasa to this day I don't know what she did, but it happened during one of our funkies.
Ai.
Tumeenda tu. Na unajua that's high school. That is high school, my guys. I even wonder.
Kai, aki watu wanakuanga By the high school zetu mi nimesomea mixed, msini
No, you understand her behavior.
Si nimeanza na msini judge. Yaani wewe ndo unaanza na kuni judge.
Oh, we are listening and we are not judging. Oh, I forgot.
Don't judge.
I forgot.
Mi nimesomea mixed school. So tulikuwa na kale kaujinga ka mtu unajua tu boy fulani ni boy wa dem fulani, una get? So hata huo boy akija kukusalimia uko like boundaries, boundaries. Juu hutaki mambo mingi. And then sasa kuna walimu wanakuanga watiaji, wanajua u dem ana date ule boy, una get? But mkienda sijui camp prac nini nini, unaambiwa shika na ule boy. Alafu dem yake anarushwa na kiboi fulani hata sijui uko nyuma.
Ooh.
Alafu nyinyi mmekalishwa katikati, yani mali ule dem akitana ndio ule boy wangu. Unaelewa?
Agent of chaos.
Kai, walimu walikuwanga watiaji. So kuna happen kulikuwa na dem kaa huyo. Alafu huyo dem mimi sijui hata alikuwa amenifanyia, mimi hatuko tunasikizana. So una get tu ile mko class moja but ile vibe ijai vibe. But akikusalimia ni ile sasa poa. But
OJ feel.
vibe ijai vibe. Mwalimu akafanya tu mambo yake. Prak tuko pale na boy nini nini, alafu mimi nakuanga ule msee wa kauja nipea story, sitakupea story. Ukitaka tufanye practical mzima kama tumenyamaziana, my guy, I got you. Tutanyamaziana by the way. Juu mbona uniongeleshi? Boy akaona hapa nikaa niko peke yangu, acha tu niongeleshe huyu mdem. Akaanza story. Hey, shi unajua hata tujipata time ya kuongea na wewe nini nini. Niko tu oh. But mimi sinango ba. Hey, by the way unajua unakuanga umeni nice ni ile siku yangu nimekuambia. Niko oh, mbona hujaisema? Ati si unajua tu mambo ya shule moshene, sijui zitafikia mamode, oh nini nini. Niko oh. So leo juu tumekalishwa pamoja umepata ka chance ka kuniambia, una get? Ako at least hata huyu mwalimu amenifurahisha, nikaa amejua akatukalisha pamoja. Sasa mimi nikitan bombastic side eye ule dem akoza.
Ile mtu akuchungulianga from hey, hey.
Alafu uko like mdem tulia, mimi sitaki boy wako, boy wako ndo ananitaka. Ona,
And it's hard to explain that, by the way.
sitaki boy wako, boy wako ndo ananidai, una get? Alafu boy mimi nataka I make praki work. Ukishaanza usha notice madem, boy akianza story za kukukatia hata kama mlikuwa mfanye nini, anafanyanga ile vibe na hata una find it hard kuwork na yeye, una get?
The awkwardness now.
So prak ikaflow, but boy anarusha mistari nini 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 nini. Tell me why tukifika class watu wote, yani tukifika as in tumetoka prak nini nini tumeenda lunch break, tell me why wasichana wote wananiangalia vi awkwardly.
Tell me why tumefika dorm, wasichana wote wako unacheki ni huyu, ni huyu. I'm like nimedu. Na mimi naye unajua communication na mimi sijui kujiexpress. So niko like nauliza mabeshte zangu, kwa nini nimedu, nimedu, nimedu? Hakuna. Sijui wako tu na udakudaku mingi. So mabeshte zangu washaambiwa kitu nimedu, but hawataki kuniambia juu wanajua na mimi kuact, I do act. Unaget? Niambie mbona asubuhi niliamka bucket yangu imeibiwa na maji, sina maji ya kuoga na wataenda preps. Alafu kuharibu, sioni towel, sioni slippers.
Ah!
Alafu unajua ulilala na suspense ya mademu ameniangalia, kwa nini nimefanya? Bado hujajua kitu umedu.
Aki woi.
Nimeamka aki sina maji, bucket sioni, sina slippers, sina towel.
Aki, this pettiness started where?
Na niko form 3 nafaa niende class preps.
You had the 4 a.m. preps ama zenyu zilikuwa zile za?
Yeah, 4. So si tuko tunaamshwa 4:30, then kuoga and then 5 uko class. I have 30 minutes za kuoga na za kuprepare. Sina slippers, sina bucket, sina maji, sina towel. Slippers ni sawa, ndachukua za beshte yangu. Sina maji. Na nimesomea Ukambani msee. Kabla maji niende place maji iko. Yani machile tunakuanga so petty. Yani design nyingine, by the way ili ni bo, ili ni.
No, but
Alafu baadaye unakuja kuambiwa reason yenye uoni bucket yako na maji, uko like what the hell juu ya boy. We ishia. Hadi nilienda nikaambia dem wallahi we ni fala. Huyu boy wako mimi hata simtaki.
do you know we had guys like those? Wenye unakuta even chicks, they are fighting. What a pettiness.
Because of a nigga.
I don't even know, you guys, I think we should at this point tuchukue to the words, we generalize them.
Ai.
Overreacting and pettiness at this point are one thing. Are one thing.
Ai, zina tu zina flow.
They just rhyme somewhere. Because the way you have said that, I remembered, and I think I told you this story before. This is not even high school. This is college now.
Okay.
We as grown individuals, you know, sometimes unakanga tu hivi unasema your medulla oblongata itakuwa imemea by the time you're in college, eh?
Yeah. Kuna vitu si expect ufikirie ukiwa college.
Yes. Eh?
Yeah.
Hata kama tunaambiangu your development will hit when you're 25.
No.
Forget about that, eh? Your brain, wewe, grow up bwana.
Msee uko college, grow up.
But these are two people, two chicks, of all places, muko club. Hata si club. Club is sophisticated. Let me call this base.
Wako base.
It's just a base. It's not even technically a club, but it's a club, but it's not.
Yeah.
I think you feel me hapo.
Ni base tu ya kuchill.
Ni base tu ya kuchill. So people are out there having fun, they are drinking, nini nini, and then kidogo kidogo, ra!
Okay.
Braids za mtu. Kidogo kidogo, kidogo kidogo, hijab, ra!
Amevutwa braids.
Sasa you know things are moving, things are flying, you don't even know what you are doing. Kidogo kidogo, kiguu, cha. People are hitting.
Napenda scenario ka hizo.
Mimi nani? So we put our drinks down. Sasa tuko Afro cinema, we are looking, wamepewa hadi space.
Okay, what's happening?
Kidogo kidogo, viti, ra, mdem. Amepigwa with some Moria Somali girl, I don't even know. Now the girl with the hijab. Let me just say the girl with the hijab because I don't want to misinterpret venye culture yake.
Okay. Yeah.
Alichukua this chick, alimpiga like a boy venye anaweza piga another dude.
And the way I hear those girls wanakuanga something else.
Aki.
Ni, yani nasikianga hao mademo akiamua ni kukuvamia, unaweza kufa msee.
Alipigwanishwa. She had this thingy swollen hapa.
Guy.
Kinundu, you guys. And then the funny thing, huu ni fresher.
Kwani anapigwa? Anapigwa kama mikono ziko.
This is sasa she's the one who started the fight.
Oh.
Alafu it's like aliona, you know how sometimes chicks tuko, how do you overpower me? No.
Unanishindaje nguvu MC?
Unanishindaje? How will you overpower me? Let me slap you. Kidogo kidogo, I'll box you. Your teeth is down. Kidogo kidogo, black eye.
Ai.
This chick amegongwa, even somebody in a boxing match.
Ai.
WWE, wapigangu hivi.
Hawezani.
And uni fresher. Sasa mimi kwa akili ni, how will you go back home to your mom, umwambie nimepigwa, it's like I was being robbed.
Hata unaanza kuexplain aje ni dem mwenzangu amenitandika hivyo.
Why? And the reason behind it is a dude. Wacha hivyo, this dude never even wanted anything to do with either.
What?
Yani, he's just chilling. You know, he woke up.
Wait, ako kwa scenario.
The English has refused.
Scenario.
Scenario, I've got you. Eh? He was sat there, walikuwa table, like the same way we can sit here, and then me out of nowhere nikurukie kichwa, and then wewe unipeleke huku nyuma, and then tuko huku.
We ishia.
This dude alisimama and he walked off.
Hata usiimagine, mimi siwezi kugonga juu ya boy. Juu ai, hata angechagua mmoja.
No,
Tukange tukijua ni fulani aliwin juu umetubeba ufala.
apparently he wanted nothing to do with either. To do with either.
Guy, maboy mnakuangaje?
And then wewe kama achile, ati no, ni wangu.
What?
Boo.
Ati this is my man.
Wengine, this is my man. Stay away. Coffee. Who do you think? Your man wapi? I've been with him. Ngumi. I'm like, why are you guys fighting over
Aki, madam, we need a meeting.
this?
Aki wasichana tunafaa tupatane base tuongee juu wase we do too much.
Too much.
Aki we do too much.
Saa zingine it's shameful, by the way.
Juu ya mwanaume, aki we do a lot. Hey.
Hey, bana.
Surely.
And if, I wish I could have said that this was the first thing I saw something like this happen.
Eh?
Even if these are random people, it's not like my friends or anything.
Ay.
It's not the first. Eh? It gets worse each and every time.
Every time by the way. Ah.
Each and every time. That's why unaona venye nilikuwa nakwambia that I get pet with my words.
Yeah.
It's because there was a chick. I was dating someone at the time.
Eh.
This chick nikamkuta with my dude at the time. Hata kama tukuwa na labels.
Acha nikuchekele.
Wacha, hata kama tukuwa na labels hiyo wakati.
Ah, mlikuwa naye, ulimpata na your guy.
Mbona? No, we were vibing. Alafu this chick
We.
had the audacity to ask, why am I mad? Why are you playing the victim?
Sister,
Guys, when I say I lost my mind, I lost my mind.
it's none of your business.
Na unafikiria niko wapi? Backstreet of all places.
Ah!
Wazimu ziliachilia kwa stage ya Baba Dogo.
Unasema ulipiga shots.
Eh? Not even shots.
Ukamwamkia.
I was so mad. Niliangalia tu dem, nikamuuliza, you are asking me.
Kai.
Sasa unaona, ati you are asking me why I'm acting as the victim.
Ati wewe acting victim.
Ama nikupige saizi tuone nani atakuwa victim. Tukutana Central tuone nani atakuwa victim. How dare you? How dare you?
Ai.
Utakuja hapa umezubaisha mtu wenyewe. Umemzubaisha wewe kama salt shaker as you are.
Umeibia Kenzi, usiingililie mapetits by the way.
Wig yenye uko nayo, you're looking like a mop, by the way.
Ai.
Sijai kuambia hivi. I hope somebody clips this akutumie. Eh? You are looking like a mob. Unajua Maina and Kingangi said this once kitambo that usivai wig zinanuka uzi moto. That is what you had. Wig ile ya 999, ile watu wananuanga Jumia.
We msichana. We msichana
And then you have the audacity, the gall, the gumption kuniuliza why I should. Hey, ati why I'm playing the victim.
We.
Playing.
Kumbe ulikuwa unatafuta chance ya kuiongea kutoke.
Playing.
Aki we mdem, tutakukujia.
Playing.
Hatutakufanyia vizuri, tutakuharibu.
And though you're tiny, this vase is even taller than you, by the way.
Wezi hunt baby girl hivyo. What?
And then wewe ndio huyu. Hey, you were trying, I was trying to be a ray of sunshine. Eh? Nilikuwa in my era of calmness. Mad Kenzie was thrown in the trash. Eh? Nilikuwa nasema petty Kenzie hata ikuwa.
We.
I will not call somebody ugly in their face anymore. Sitaiambia mtu I will not go on a date with you because you don't have this and this. Nikasema I'm manifesting.
Tulia. Tulia. Kunywa maji.
Lakini ya, hata nakunywa maji.
Tuliza roho. Aki huyo mdem amejam. We msichana hukufanyia Kenzi fiti.
Hadi nasikia joto. I'll never forget.
Aki hukufanyia Kenzi fiti.
I'll never forget. Nisiwahi kukuta kwa kona. I will tega you pale archives. Una pale archives penye kumechimbwa, hapo ndo nakutega. Kwa giza mbele ya Super Metro lazima uonekane. I'm mad.
Ni hivi, si hiyo maji hata ikusafishe roho kidogo.
Hata nasikia joto. Hadi nasikia joto.
We? Yaani ulikuwa unauliza utapass hiyo message lini?
These are the type of people who will never let me succeed.
But acha nikwambie one thing, usiwahi overreactia dem. Ati umepata dem, nishaipata dem, nishaipata mtu wangu, ex wangu na dem. Kwanza mimi sikumpata ati sijui unasema oh angatao niliopata kwa hao. Ati by that niliwapata,
Ukajishikilia tu. Held your demons.
tuseme ni God. Aki for real.
Holy Spirit bana.
Juu alafu ni ile boy amekuchocha. Aki wewe. Acha nisijam venye ulikuwa umejam. Ni ile boy amekuchocha, oh naenda ushago nini nini ndio usiende kwake, una get? Naenda ushago, sijui naenda kupatana na dad, sijui nini nini, niko tu sawa. Ati hadi ananiambia hadi sina fare. Unaweza niongezea punch? I'm like, oh, okay.
Mimi nani?
Namuongezea do. Aende ushago akaongea na mzae wake. Si amesema aenda kuongea na mzae.
Wewe ndio uongee na mzee alafu kesho urudi. Ah. Boy kumbe ako na plans za ananiambia naenda ushago ndo nisiende kwake juu kuna dem anakuja. Una get?
Mhm.
So siku suspect anything by the way hiyo siku.
Mhm.
I didn't suspect a shit. Siku suspect hata juu tuna chat poa nini nini. Usiku ikafika ananiambia hadi amefika ushago. Usiku ikafika tuna chat nini, ananiambia hey, sijui simu yangu karibu kuisha moto, huku ni ushago, sikuwa nimecharge simu nini nini.
Mhm. Mm.
Me as the understanding girlfriend I am, niko tu sawa, tutaongea morning ukipata place ya kucharge, una get?
Mhm.
Kumbe ni simu inawekwa flight mode. Good night, I love you. Siku suspect shit.
Hmm.
The next morning mi nimerelax, madhi wameenda by the ilikuwa time December hapo, unajua venye watu wanaenda ushago, nimeachwa peke yangu home.
Mhm.
Ah, niko naboeka nikikaa home, wacha niende kwa boy wangu nikakae hata kama hakuna mtu, una get nili umekaa home sana hadi wataka tu kuchange environment, unaelewa?
Yeah. Uh-huh.
Mimi huyo kashawa ni sasa time ya kuoga niko like ai, na feel roho zi, ama nisiende ama nioge nilale.
The spirits. Mm.
But nataka kwenda.
Uh-huh.
Nikaoga, nimekaa kwa kiti but na feel ama nisiende, acha tu niende. Na mind you hatujaongea asubuhi, tuliongea usiku, simu ikiisha moto.
Mm.
Mimi huyo nimeoga, niko like acha tu niende juu nilikuwa nisha prepare mentally naenda, wacha niende. Nafungua gate, maneiba wako wameenda ushago. Naingia kwa gate, mlango na note iko open ni yake.
Hey.
Niko kwani walimvamia usiku yawa?
Ameibwa.
Hata hamkungoja aende ushago akae siku mbili, mmeshamuibia.
Concerned girlfriend. Hey.
Sasa nishaanza kushtuka hadi sitaki kufunga gate. Maybe wakora bado wako ndani.
Ndio upate style ya kutoka.
Wasichana tunakuanga wajinga. Mimi nimeenda niko like hata mlango hawakurudishia. Wanaiba wanaacha mlango hivyo, mtu hata anarudishanga tusione hata kulikuwa na mtu.
Aki woi.
Mimi naenda kaa nimeingia. Aki alikuwa anakaa bed sitter. Aki nampata wamekaa na mdem kwa kitanda, ni movie wana watch.
Netflix and chill.
Naye venye niliwafanyia. Najua mnanikumbuka mpaka wa leo. Najua mnanikumbuka.
Uliofanya? Hebu tuambie.
Maji baridi. Hawakuwa wameoga, niliwaosha.
Hiyo maji ulichota, ulikuwa hadi na time ya kuchota.
No. Sina kwambia alikuwa anakaa bed sitter. Bed iko pale, kiti iko hapa, TV imemountiwa hapa, kitchen iko pale, so amechotelea maji eti ameweka hapo.
Oh. Bucket iko hapo na maji. Oh.
I was like, oh, nimeingia kwa nyumba. Eh? Hata nakumbuka nilimuuliza, huku ndio ushago?
How's your dad?
But sasa nauliza huku ndio ushago nikitafuta silaha. Simuuliza ati huku ndio ushago ati nambamba. No, natafuta weapon. Unaelewa?
Uh-huh. Something you can throw.
Yaani mimi hey. But nikaona sitachukua kisu. Ai, mi sitaenda jela juu ya mwanaume. No, I won't do that. Nikaona nikawa hawajaoga. Aki but wako wameoga. I washed them. Sasa hata kuharibu, that's me being petty.
Freshments.
Akiwalea being, I was so petty. Mpaka nilijiuliza, mdemu umedu after nimetoka hapo but hapana, nimefanya the right thing, unaelewa?
Yeah.
Niliwaosha. So boy ako like, sa unadu sijui nini nini, hey, oh, hey, kofi pa unanigonga si ule msichana sasa akakosea, anaamka ananikujia. I'm like, madam, unaona venye ulikuwa umerelaxishwa kwa bed? Kabla ni overreact, tafadhali rudi kwa ile kitanda ulikuwa umeachwa.
Tulia.
Kaa tu hapo. Dem ako sijui, alafu amevaa ka night dress. Sasa hapo ndio pettiness yangu inaingililia.
Mulikuwa mnafanya nini?
Sikumfight by the way. I didn't fight that girl. But sasa alikuwa ashanifika ile point ya
Nitakupiga. Yeah.
nishakwambia unyamaze. Nataka kuargue na boy, we hata sikujui. Okay. But dem bado anarusha mdomo. Unajua venye nilifanya? Ati amevaa ka night dress sijui nini, nilikavuruta njui.
Mbona za ulivuruta? Mbona ulivuruta night?
Sitaki Nilikuwa nataka kuona kenye nachitiwa nacho.
Umewaosha. Okay, umewaosha. Alafu wewe tu your demons ikakwambia hebu cheki.
Ake mpaka By that, that's me being petty. By that, mi hufanya vitu zingine mpaka I'm like, mimi nilifanya hii shit. Sasa nimevuruta night dress, dem ako.
Ako tu, unajua ni ile utashtuka. Hata kama no, si wewe the chick.
Nani ashtuke? Me I didn't. Yeah, so alishtuka akanyamaza.
Yeah. Ukwangi umejua this is something that was going to happen.
Alafu ako like, umenivuruta nguo.
Oh, yeah.
Bado unaongea na uko uchi. Unasema, what the fuck are you saying?
Guy.
Unaongea. Sasa hapo ndo alinyamaza ako. Sasa aende atafute sijui kitu ajiekelee, and I was like,
Shivering, cold.
sasa mi I think nilibambika tu na mashetani zangu. I was like,
This is nice.
mission accomplished. By then kutoka, by then I didn't mind. Kutoka hapo mi hata venye nilitoka venye tunakuanga emotional sijui nini, natoka nilifeel yo nimefanya the right thing, man, na feel so proud of myself.
Empowered. What she's trying to say, pettiness can be justified.
Alafu mabeshte zake, beshte ya huyo boy alikuwa anaishi tu hapo within. So ni ile kutoka anaona nikicheka anajua I'm crazy. Alianza kucheka like she umedu. Nikamwambia sijafanya kitu mbaya lakini ndo ucheki beshte ya.
Confirm he's okay. Oi, boy child. Don't kosea she, by the way. Otherwise, ukikosea yeye.
By that I can be so petty. Mi nimewambia kama huku ni invite birthday yako when you were 4 years old, you were turning 5. Mi nakumbuka. I do remember.
Oi.
Kama dem fulani by that nilicheki ati hey, oh God. Aki madem tunakuanga crazy. Sasa at least mi nilifanya hivyo. Mimi niko better. Udem anajua boy wake ana work from home, online jobs hizo sijui nini nini. But juu wamekosana ati wameargue, dem akaamua, walikuwa wanaishi pamoja, dem akaamua ata move out. Tell me why huo msichana alienda na router ya wifi na hafai kutumia.
Hata mi ningefanya hivyo.
What?
Unaona pettiness yangu maybe hata ifikangi ile ati this is a terrible crime, itakuwa the minor inconveniences.
Hey!
This is your favorite coffee. Guess what? Haiko.
Boom.
This is imedisappear.
Imedisappear.
Unapenda maji yako shower ikikuwa certain temperature.
Unaharibu shower.
Guess what? Shower head hakuna.
Yeah.
Tajua ujui. This is your favorite pillow.
Unaikatakata.
Naikatakata.
Yani you're being petty.
This is your favorite shoe.
But madem tunakuanga so petty.
Eh?
But that one thing, ebu guys acha niwaambie wanaume. Unaona madem, unaona ukiachana na mdem, uto to post what tuna follow, it's us being petty. Oh, moving on, having fun with my friends. Hakuna fun tuna have. Tuko na stress.
Kwanza zile za it's time for self-care.
Lakini
This month goals, mental health. Kuisha.
it's us being petty. But that, alafu sijui uende Instagram una unlike sijui picha zake zote, you unfollow your ex. That's you being petty.
Why are you speaking out loud?
But that nakujua.
Why are you speaking out loud?
Najaribu kujiexpress, najua tabia zako. But that's us being petty.
Why are you speaking out loud?
Mbona una like your picture na yet saa zile mkidate you are like, this is my favorite picture of him. Saa hizo imeshakuwa worse. But that ladies were so petty.
Favorite ama unaona hadi makosa.
We are so petty.
Ish. Me hadi I'll change your name. We'll argue today, leo jioni. Jina yako kamili kama ya ID.
Cheki.
Emojis wapi?
Mi kuna time nishai save. Mse. Okay. Aki madem tunakuanga hivi hivi. But I feel guilty juu vitu nimefanya. Aki nilimsave.
We ask for forgiveness.
The ugly, sijui nilisave the ugly what. Sijui, but I was, thank you.
Aki sikuwa the ugly duckling. Nilijua tu.
Nilisave tu. And yet atakupigia apologize, alafu mrudiane, and then sasa urudishe zile ma love emoji and then but that we are so petty.
Alafu rudi. Babe. Alafu emoji zote za dunia.
Okay. Aki wasichana tunakuanga na mambo.
Okay.
I don't know you boys kama mnapitianga juu
No, that sasa I think the boys ndo sasa wanaiona, oh, stop overreacting. Sasa kwa wanaona, we over. Sisi tunaona as girls tunaelewa this is just being petty, you know.
Yeah.
Lakini unajua hata sisi madem peke yake, si hata inafanyikanga hata kwa politicians, kama sijui kama iko ule wa Uganda, my guys.
Yeah, true.
Imagine msi amefanya elections, tuseme kama saizi gavana wako ukose kumchagua. Alikuwa amepeana ambulance kwa county, si amekosa kuchaguliwa?
Akaichukua.
Nenda akachukua ambulance. Alafu
That's being savage.
Alafu akatweet ati, "You guys mmepata ambulance ingine, bado mnalilia yangu."
That's being savage. That's being savage. But I love you.
Aki, I don't
Mnangoja mtumie ambulance yangu na mjanivotia.
Aki, I'll try to find that tweet ama the picture of the lady tumweke hapa tu you guys muone.
Ah, but that's being savage.
Aki, she campaigned na alikuwa amepeana ambulance as goodwill.
Guy. Wait, she's a lady.
Yeah, she's
Tunakwambia wasichana tunakwanga petty. What?
alikuwa amepeana ambulance out of goodwill kwa sababu hiyo area ikuanga na ambulance. Wakakosa kumchagua, she went back for ambulance.
Aki wasichana tunakwanga na mambo mingi. Kai.
Alafu boy.
Kai, unasema hivyo inanikumbusha dem fulani ameprepare wedding nini nini, ameinvite wasee nini nini hivyo. Ameinvite, unajua society uko mpaka adui yako unataka kuje wedding yako, cause wedding kufanyika kwa society inakuanga once in a while. So dem ameinvite wasee, akasema you should dress, akapeana colors, a specific color, but sijui huu mdem aliona, oh, sijui ni nini, akishop akapiga picha dress, akamuuliza sasa anatumia the bride, "Hii picha iko sawa? Hii dress iko sawa? Ni vae siku ya wedding yako?" And then the bride anaona hii nguo, it's white first of all and it's so cute, mbona uivae kwa wedding yangu? Kwani ni wewe bride? Imagine alisema huo mdem asikuje wedo na akamtoa mpaka kwa group ya mabeshte, ati only because alikuwa amepata dress cute.
No, hata mimi, no, but hata hapa mimi nitakuingililia.
No, that's being petty.
If me as the bride I'm wearing white, which I won't. Sema if me I'm getting married, mi nitavaa something iko na, you know, we call them ombre colors, eh? Palette 2, color light, like bubblegum pink, you see. And then wewe pia uende uvae the same color scheme kama yangu.
It's just a color.
I must stand out. Alafu umekuja kuonyesha nini? It's my day.
Alafu mdem amefanya out of respect, man, amekutumia hadi pic hiyo dress uone kama iko sawa, then surely umtaki tena kwa wedo yako.
Mimi ukikutana kwa Edoko umevaa, kama kuniambia, we'll battle each other.
Hebu sikia, it's her being petty.
Tutapigana.
Aki madem tunakuwa petty.
Tutapigana. Like, how dare you? Hukusikia kenye navaa? Alafu umekuja hapo tu. Let me catch you one day, eh? Me hata I'm those kind of people I don't want kids in my wedding.
What?
Ati waache. Throw babysit.
Guy,
Strictly no kids. Me thinking, ma, ma.
Jesus, kunyamaze.
I want people to enjoy. Watu enjoy, they get drunk, wasifikirie I have a kid.
Ah.
Au watoto mko nao? Shh, daycare. Tafuteni mbocha ama pelekeni daycare.
Aki madem tunakuanga so petty, very petty. Kuna kijana ashailia juu ya pettiness ya msichana. By the way,
Oi.
uboy amefungua hardware yake, fine, thank you, ameijaza stock and all that. Wamekosana na dem. Tell me why huyu mdem juu kuna key ya hardware ameenda ametoa vitu, haibi or anything, amezihamisha, amezipeleka home na wanaishi na boy.
Wait. Wako
Yani
si duka, but a hardware store.
Yeah, hizi si eti hizi inauza hizi mavitu makubwa makubwa, this two screws, nini nini.
Oh, utu tudogo tudogo.
Yeah, ameipanga vizuri.
Kitu unaweza beba na mkono.
Sasa ni ile imejazwa stock design ya mpaka mabox za matiles, mdem unabebasha unapeleka home, yani unataka tu kupewa.
So he just opened the shop and then nothing.
Yeah, boy ako like, "Nimeibiwa, oh, nini, nimeibiwa, nimeibiwa." Alikuwa hadi analia ameibiwa. And then unaimagine, nakwambia kufungua hardware si easy, inataka do. So anaimagine ile pesa amemwaga kwa hiyo hardware and then ameibiwa. Alafu sasa ile amelia, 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 anasema, "Ah, juu hakuna otherwise, acha tu niende home." And then anapatana na mabox zake nyumbani na
Kai, Aki, but that's,
yani it's girls being petty.
see, that's better kuliko the girl who will fikiria I'll burn this place down. Because kuna kwanga na wale wako hivyo.
Yeah, by the way, that's overreacting.
Ai. Psh.
That's not being petty, that's overreact.
Oh, this is the car you drove to meet her.
Why?
Oh, this is where you guys did it in this shop. Shh.
Anachoma memories. Hiyo ni ujinga.
Memories in fire, engulfed.
Hata ukiban memories walifanya, utadu.
Na ukuta wamefanya tu tena.
Walifanya. Ukiban hiyo place, watatafuta place ingine wafanye tena. Umejisaidia aje? Hiyo ni by the hiyo ni ufala.
Hiyo ni ujinga.
I won't deny it. But you guys, stay petty. Eh? Petilations chapter 1 verse 1. Stay petty.
Ah.
Never be the bigger person. You are not even tall. Why be the bigger person? Hmm? Mtu akikusumbua, sumbua hata wewe.
Hey.
Kwa sababu the moment you show them that you can be calm, that's when they'll step at your door. Can somebody say amen?
But uangalie unakuwa petty kwa nani. Kuna ninja unaweza kuwa petty kwake akufanyie ile shit.
Eh?
By the muangalie unakuwa petty towards who? Maybe yeye ndo anajua, yeye ndio anaweza kufanyia kitu ushitwe.
Yeah.
By the unafaa unaangalia unakuwa petty kwa nani. Jue kama mi ukikuwa petty kwangu,
Ama hata saa zingine, yeah.
my nigga,
Eh. Ama hata saa zingine you guys, you just sit back uone, yeah, uone if the pettiness is worthwhile.
umejiua. By the umejiua mi he.
You know, kuna wale wenye you are petty for a reason, it's justifiable, like kesi ile ya she.
Yeah. Yeah.
Ama tuseme kama ule demu wetu wa high school, I exact revenge out of pettiness, hiyo ni nini.
Hiyo tunaelewa.
Ama ile ya couples, you love being petty. The form of argument yenyu ni akichukua, mkikosana anachukua toothbrush yake, kesho amechukua kijiko yangu, kesho amechukua cup yangu. You know, it's playful pettiness. Lakini see these ones that you are doing out here, eh?
No. Mm-mm.
Yenye you almost make me want to write a book about you guys.
Ah.
Do not. Be petty, but don't. I know I sound confusing. It's me. Nieleweni.
Unachagua place unafaa ukuwe petty.
Exactly.
Si kila mahali unaweza kuwa petty. Utajikoroga.
Utashtuka.
Utajikoroga.
But you guys drop pale comment sections tuambie how petty can you be ama how petty has someone been. Either to you, we won't judge you.
We won't judge you.
Either to you ama kwa beshte utuambie. Kama ni hapa, kama ni TikTok, mali utatupata tu, especially hapa YouTube.
Yeah.
We'll read all your comments. Yeah? Yenye tutapenda tuna pin.
Thank you.
Comment tunapenda tunaipin. Bas. Unaona?
But mabichi huku nje ni wapetty. Hebu by the tuambie man.
Najua maboys watajiongelelea. Maboys wataturopokea.
Hebu mtuambie alinifanyia.
Iko msichana mmoja.
We know.
Lakini tutarap show hapo by the way, tutaongea hadi kesho. Lakini until next time, I've been Kenzie and this is Tea Time.
And I'm Shee. Bye bye.
Bye.